Onyesho lililopita katika Panguso.
Sikitu, unajua wewe ulizaliwa njiti na mama yako akukupenda kabisa.
Mungu wangu. Afu unajua kweli mwezi mzima sijapata siku zangu. Mimba hiyo.
Nimejiandaaje sababu jela tu nikipatia lia nampandisha juu. Mama nitoe na kama siku tu hapa mpaka nijengee nyumba.
Usinifanyie hivyo. Unajua kuwa hakuna mwanamke mwingine anakupenda zaidi yangu.
Evans, darling.
Yes, baby.
I'm ready to be your wife.
Are you for real?
Yes.
Really?
Yes, sir.
Wow! Hivi mama, kweli umri huu ndio unaenda kubeba mimba wewe? Una uwezo wa kupambana leba? Unaweza kushindana na vichenjene kwenye kuzaa watoto?
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama panguso, haya twende panguso. Mama panguso, ae mai. Olo, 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 baba mwe pa mwana wao. Olo, baba mwe pa mwana wao. Ai, mai.
Sasa mama, nataka unisikilize kwa makini. Ni hivi, huyo aliyekupa mimba kutokea leo ndio atakuwa msaada wako. Maana si mkataa pema pabaya panamwita, mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba, lazima uvune. Kaka Raj, unajua mama natamani nikurukie, unajua natamani mama nikugonge sasa hivi, kama kuna hazi unilani kwa sababu hiyo. Sijui, lakini naona ipo siku nitakuja kukuua nikaishia gerezani, kwa sababu hii ni fedhea ulioileta. Mama Kipunje mjamzito, watu watakuona ukiwa kliniki, watu watakuona ukipambana na tumbo lako kubwa huko mahospitali. Sura yangu nitaiweka wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Kama haunihurumii mimi, hurumia watoto wako basi. Wakina Sikujua, wakina Sikitu, wakina Sonjo watatazamwa vipi na wenzao? Nani atakayewajali tena? Nani atawaona kama wao wanatoka kwenye familia yenye heshima? Mama, umepata mimba. Una mimba mama. Umepewa mimba. Asante kwa yote. Neno langu la mwisho kwako ni hili. Kuanzia leo nikitoka hapa, ninakwenda kulipia bili yako ya leo. Inawezekana ikawa bili yangu ya mwisho kulipa kwenye maisha yako. Nikiondoka usinijue na sitakutambua tena. Na hata ukisikia nimekufa, wameniua, ama mimi nikisikia wewe umekufa, siwezi kuja, kwa sababu wewe ni kama yule mwanamke aliyeandikwa kwenye Biblia, mwanamke mchawi hastahili kuishi.
Mwanangu, samahani, naomba unipe nafasi yako ya mwisho. Kwani nimekukosea mwanangu, lakini mimi ni mama yako. Eh? Mwanangu, mimi mwenyewe hata sikutegemea kama nitashika mimba. Yaani nimeona tu, nimejikuta tu imetokea tokea tu ghafla. Yaani hata sielewi. Nasikia nahisi kama kinga.
Kaka, upo sawa au mama ana tatizo?
Hapana mdogo wangu, wewe twende tu nyumbani.
La la la, lakini nakuona hauko sawa.
Unajua huyu mama huyu Huyu ni mpuuzi kama walivyo wapuuzi wengine. Hivi najaribu kujiuliza kwa sauti ya chini sana, amewezaje? Kwa nini amenifanyia yote hayo? Nimemkosea nini mimi? Nimekuwa nikimtazama wakati wote tangu mume wake alipoondoka mpaka aliporudi hata leo, lakini kwa nini ananifanyia haya? Anaona haya ndio malipo ya kunilipa mimi? Mimi siamini kama huyu mwanamke ndiye aliyenizaa mimi.
Kaka, useme hivyo. Unakufuru Mungu. Yeye sio mama yetu kwa sababu ya tabia zake, ila ni mama yetu kwa sababu tumetoka kwenye nyama zake na mifupa yake. Mama ni mama kaka.
Uko sahihi mdogo wangu, twende nyumbani.
Ah, Sikitu, unajua wewe ni kitu, wewe ni bomba, wewe ni Unajua nini mpenzi wangu?
Mm. Mm. Ah,
Mimi nina umri wa zaidi ya miaka 58 na nimeshiriki tendo ndoa zaidi ya miaka 40, lakini sijawahi kupata msichana wa level zako mpenzi wangu.
really?
Yes.
Mm?
Yes. Na kuna wakati unajua natamani sana kama majina angekuwepo hapa ili apate kujifunza kutoka kwako, lakini ndio hivyo tena mpenzi wangu, haiwezekani.
Mm. Daddy.
Yeah.
Mm, Mungu. Mm.
Unajua nini? Kusema la kweli, umeniimpress sana. Yaani na enjoy. Yaani nakuwa comfortable ninapokuwa juu ya kifua chako. Sure, sure. Hebu sikia niambie, unataka nikufanyie nini? Hmm?
Mm.
Yeah.
Kwanza Mungu akubariki sana na asante sana, lakini nakuomba kitu kimoja tu.
Okay. Okay. Hmm.
Mimi nilikuwa nahitaji pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yangu ya nyumbani na pamoja ya kumfungulia mama genge lake.
Okay. Okay.
Mm. Unajua nini?
Ah, mimi sijui chochote mpenzi wangu. Tell me.
Mm. Kwanza samahani sana.
Okay.
Mimi leo sikuwa kwenye ubora wangu, yaani sijafanya vile ninavyofanya, lakini vinginevyo leo singetaka niondoke kabisa.
Mm. Wow.
Mm.
Yaani unataka kuniambia kwamba yani hujanipa kama vile ambavyo
Eh.
my God. Huh?
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Mhm. Hebu niambie nikufanyia nini?
Ah?
Hmm. Unajua nini?
Daddy.
Mimi hakuna kitu ninachokipenda kama kukaa bila nguo. Mimi napenda sana yani.
No, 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 daddy, daddy.
Hebu matatizo yako yanahitaji shilingi ngapi sema?
Ah, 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 subiri mpenzi wangu.
Okay.
Mimi unajua mimi nilikuwa nahitaji nini?
Mm.
Nilikuwa nahitaji kodi ya nyumba baby, ambapo mwezi mmoja nalipa 300,000, lakini kwa miezi 6 ni 1,800,000, na si mbaya tu akinipatia mtaji wa mama 1,200,000.
Okay. Okay.
Mm.
Mimi nitakupa milioni 3.
Wow.
Yes.
Oh, I love you baby.
Mm. Mm.
Mimi nakupenda.
Mm.
Basi subiri.
Mm.
Mm.
I'm sorry, baby.
Niko kwa ajili yako Bwana.
Utaniua mpenzi.
Calm down.
No, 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 no.
Oh, baby.
No, no, no. Utaniua.
Mm.
Leo inatosha.
Daddy.
Yaani wewe binti, mimi hata sikuelewi. Unachokitaka ni nini?
Na wewe mzee mbaili sana wewe. Yaani wewe mimi mzee wa kunipa hela hii 50,000 hii. Eh? Umenikandamiza kandamiza hapa, umenichoma choma na madevu hapa mpaka najiwasha, nafikiri washa washa amenipanda mwili mzima.
Wewe. Shika adabu yako. Unaweza kunyamaza?
Nyamaze nini? Mimi mwili unaniuma. Kwanza wewe nzito. Cha kwanza wewe nzito, nikwambia kabisa nikuchane. Unanipaje mimi hela ndogo namna hii? Eh? Umenishughulikia hapa mimi nikajitahidi nikashughulika. Nikaimba verse mpaka nikamalizia na chorus. Umo tu baba, eh? Nikakushusha tap ukasema asante. Binti umefanya vema. Unakuja hapo unanipa 50. Ndo mzee ushofeli wewe.
Hivi unafikiri mimi ni mara ya kwanza kununua wasichana? Ha?
Kwa hiyo
Hii apartment unavyoiona hii tumeikodi kwa ajili hiyo tu. Sio mara ya kwanza.
sikiliza mzee usiku.
Na najua bei za showtime ni shilingi ngapi? Ni shilingi 25,000 tu.
Ba.
Sasa wewe umefanya vizuri kitandani, sawa, nimependa. Ndio maana nakupa 50,000, bado unaona ni ndogo.
Ah, wewe mimi nimekazana wewe, nimekazana. Show yangu mikubwa na show yangu umeiona nilivyoifungulia hapo, unaweza kuisaidia polisi. Alafu mwenyewe unajitapa mimi profesa. Alafu inaingia uniangalizia shuleni wewe. Profesa gani mbai? Labda wewe mganga kienyeji wewe. Yaani alafu vipi unajinadi mwakani nitagombea urais. Kuna rais mfupi hapo. Kwanza nakutangazia mtaa mpaka mtaa naenda mpaka neki. Nenda kukuchafulia huko kwenye kula zenyewe hizo nyingi nyingi huko. Sijui za kula za walimu, sijui za nini huko napeleka mbele huko. Nasema mzee huyu alishughulikia. Namwambia wewe neki wewe, mzee huyu alishughulikia, nikateni jina lake na nkasi. Mama lia lia. Mimi ndo kidawa wewe, usinichezee. Mimi napambana hapa. Mzee nimepambana hapa, nimepambana hapa. Hapo nanipa 50. Mwangalie kwanza sura yake kama kopo la chooni.
Yaani hayo ndo matatizo ya kuchukua watu uswahilini.
Mzee ulifurahi mwenyewe show hii mwendazimu wewe.
Rudisha basi wewe.
Eh?
Rudisha.
Che, alisema na mgonjwa nini?
Rudisha tuone.
Hivi dokta, hivi umekosaje kosaje busara ukaniongelea habari ya mimba mbele ya mwanangu? Eh? Ina maana wewe dokta umeshindwa kutunza siri ya mgonjwa? Umeshindwa kuniambia nikiwa peke yangu? Ona sasa kilichotokea sasa. Mwanangu amekasirika. Eh? Hapo utanisaidiaje sasa?
Nisamehe mama, niliuliza mapema kwamba ni nani anahusika kupokea majibu, na hapa mkakubaliana kwamba wewe na mwanao mkubwa anahusika kupokea majibu, ndio maana nikaongea. Kwa hiyo nadhani sikufanya kosa.
Sawa dokta. Yalotokea yametokea. Lakini mimi nataka tufute ushahidi. Na mfutaji ushahidi hamna mwingine, ni wewe hapo ndio mfutaji ushahidi huu. Umenielewa?
Sijakuelewa
Hujanielewa vipi? Yaani namaanisha nataka unitoe hii mimba ili nyumbani kwangu niwe na amani. Umeona mwanangu akasika na mimi nyumbani nitakaa kwa raha kweli?
mama, nisikilize vizuri sana. Mimi kwa utaratibu wa kazi yangu na taaluma yangu siruhusiwi na sitoruhusiwa na mimi mwenyewe pia dhamira yangu kufanya hicho kitu, na nakwambia sitofanya hicho kitu.
Kwa hiyo yaani wewe kutoa siri za watu ndio umeruhusiwa kufanya, si ndio? Yaani sheria yenu imeruhusu kufanya kutoa siri za watu, kumwambia mwanangu mbele yangu kwamba mimi nina mimba. Ndio sheria inakuruhusu kutoa siri za mgonjwa, si ndio? Umeshindwa wewe busara kusema kwamba bwana mwanao aondoke ndio uniambie. Kwa hiyo hicho ndio mlichofundishwa, busara ndio zenu ndio hizo. Mnafundishwa kutoa siri za wagonjwa. Lakini kutoa mimba huwezi.
Mama, nafikiri unaendelea vizuri kwa tiba ambayo umeweza kuipata, unaendelea vizuri. Hata hivyo nashukuru kwa sababu mwanao ameshalipa bili pale. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukatoka na umeshapata ruhusa, unaweza ukatoka ukarudi nyumbani. Pole sana.
Kwa hiyo nilichokwambia kwamba ukitaki unaniletea ujeuri, si ndio? Yaani rafiki yangu tukutane mahakamani. Tukutane mahakamani nakwambia taarifa yako. Yaani sheria ya nchi hairuhusu kutoa siri ya mgonjwa. Unatoa siri ya mgonjwa. Hasa kwa taarifa yako nakwambia. Yaani ponya ponya yako. Yaani uje uitoe hii mimba ama sivyo. Hey. Mbona utakiwa na kimbembe? Mahakamani nakuburuza. Tena nakuburuza bila kukuonea imani. Nitakutumbua. Nitakutumbua jipu. Hangaika.
Mzee mpumbavu sana wewe. Sasa kinakuchekesha nini? Wewe unajichekesha chekesha tunafikiri danga limeona bia mbovu, mgonjwa nini?
Mimi ndo maana siwatakage hao maprofesa.
Sikia.
Pole shoga yangu, pole.
Ah, wewe mbona niache bwana. Mzee yule yaani mzee mjinga mjinga sana yule. Unajua mzee nimempigia show. Sikiliza nikusimulie sasa. Mzee nimempigia show fulani hivi. Lia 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 lia, nikamka juu. Nikamwambia mzee nikushushe. Akaambia usinishushe. Lakini mimi sasa si mzee yule, unajua mfupi na mfupi wanakuwa wagumu. Kabidi mzee nikanishusha. Nikamwambia ongeza muamala huu. Kikili kikili Hamadi Hamadi jambo lishoisha. 50,000.
Mama! Kidawa.
Nimefanya kazi na umo mwili.
Kidawa. Yaani wewe ni bwege. Kidawa bwege.
Mzee mpumbavu sana yule. Da.
Sasa sikiza nikwambie shoga yangu. Kwanza pole. Yaani pole sana nakuonea hata huruma kwa sababu wewe
Kwanza sikiliza, kwanza umepata shilingi ngapi? Maana usisemezewe tu ikawa mimi profesa mkandarasi.
shoga mimi sinaga kazi mbovu kwanza.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Amenipa milioni 3. Chezea mie wewe.
Kweli.
Tasubiri sana.
Sasa mimi nakoma wapi? Mimi nakoma wapi?
Unakuwa wapi? Wewe si fundi wewe. Si ulikuwa unanifundisha mimi ni tardadi, ndo nimetardadi shoga yangu wewe.
Kweli nimeamini watu walionyata wana bahati. Watu walionyata wana bahati hatari.
Ndio utajijua tu.
Ah, sura yangu baby face mzee ameitumia vibaya.
Sasa hivi ni hapa tu. Najishaua tena shoga yangu, najishaua tena najishaua.
Mzee mpumbavu amenitumia vibaya sana mzee.
Kidawa upo umeingiza ngapi?
Wasikiliza.
50. 50 na milioni 3 wapi na wapi?
Fresh.
Kwa heri.
Toka kapande boda boda sije nikakukaba bwana. Mzee mpumbavu sana. Aita profesa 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 mbai. Sije kuona. Hapo anashughulika. Sio kabila gani mpumbavu? Sijamuuliza kabila yake. Huyu profesa huyu kweli huyu. Amechukua cheo cha baba yake na babu yake marehemu mgonjwa. Amenitumia sana, amenishughulikia. Fresh, mzee mpumbavu sana, fresh.
Mwanangu, tangu umerudi hapa uko kimya, hausemi chochote. Hivi kuna usalama kweli huko utokako?
Ya, usijali mzee, ni uchovu wa kawaida tu.
Alafu kuna jambo unapaswa kujua. Leo mama yako alikuja hapa asubuhi, lakini dada yako alimzuia asiweze kunifikia. Kwa hiyo sikuweza kuongea naye, ila tuachane na hayo. Imedhibitika kwamba dada yako sikujua ni mjamzito. Kipunje, Kipunje mwanangu, mwanangu, naona uko mbali, kuna nini?
Usijali baba, nilikuwa najaribu kutafakari kwa kina juu ya hili swala la ujauzito wa Sikujua. Unajua, kwa umri wake hakutakiwa kupata ujauzito kabla ya ndoa.
Sawa mwanangu, yameshatokea kutokea, hatuna jinsi eh? Na sasa hivi wewe ndio baba wa familia, hivi hili jukumu nakukabidhi. Hakikisha unamtafuta huyo aliyompa ujauzito, umlete hapa, aeleze na mpango gani na mwanangu.
Sawa baba, nakuahidi nitafanya hivyo.
Vizuri.
Comrade,
Yes sir.
yule binti bwana ameondoka hapa na hasira sana. Tena ameongea maneno machafu kweli kweli. Kweli simtaki tena.
Tatizo nini profesa?
Yaani mimi nimempa shilingi 50,000. 50,000 comrade. Lakini bado akawa analalamika. Sasa sijui alikuwa anataka nimpe shilingi ngapi.
Kila siku nakwambia profesa, hawa kuku wa kienyeji wana namna yao ya kuishi nao. Otherwise utakosa vitu vizuri sana kutoka kwao, kwa sababu hauwezi ukamtumia mtoto wa mtu halafu ukamlipa 50,000. This is not fair.
Kwani wewe umempa shilingi ngapi?
Milioni 3.
What?
Yes.
Ah no, come on. You are not serious, Comrade Kuka. Unataka kuoa mzee?
Hawa mabinti wanatafuta riziki na huenda riziki yao inatoka kwetu. Ishu hapa sio kuoa, ila ni kumthamini mwanamke kama vile mimi ninavyomthamini Sikitu. Hata hiyo milioni 3 mimi naiona si lolote si chochote kwangu. Acha ubahili mzee.
No. Sidhani, sijui kama naweza nikafikia level yako ya uhongaji. 3 millions?
Yes.
Come on. No.
Kama hauwezi kuifikia hiyo, basi jiandae kuwaita mashemeji, wanawake wote wazuri na watamu hapa jijini, maana hayo ndio yatakuwa ni malipo ya ubahili wako. Yes.
Not easy like that. Anyway, nitajaribu. Nitajaribu kuacha ubaili lakini no.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Angalia unavyochafua hapo, si ukoje?
Bi mkubwa, hizi njugu zina shughuli yake, acha nitengeneze mambo.
Sasa ndo unachafua chafua hapo. Vipi mwanangu? Usiondoke mwanangu, nakuomba. Nakuomba mwanangu usiondoke.
Bi mkubwa, naamini unajua jinsi ninavyokupenda. Nikibaki hapa mimi nitashindwa kujizuia. Kwa hiyo ni afadhali mimi niondoke ili wewe ubaki uwe huru na mambo yako.
Usiseme hivyo mwanangu. Unajua mwanangu wewe ndo nguzo humu ndani eh? Maji yakimwagika mwanangu hayazoleki. Nakuomba mwanangu. Yaani mimi niko tayari mwanangu. Yaani unipeleke kokote nikatoe mwanangu. Nakuomba.
Bro, mbona mimi nashindwa kuelewa nini ambacho kinaendelea hapa? Mbona kuondoka nyumbani kinyonge rafiki yangu? Eh? Wewe siku zote nilikuwa ukinitia mimi moyo unaniambia Kobe ashindwi na gamba lake. Wewe siku zote nilikuwa ukisema kwamba mimi na wewe ndio askari wa hii nyumba kumlinda bi mkubwa. Mbona hata kumwacha bi mkubwa kinyonge? Hem, nichane nini kinaendelea?
Unatamani kujua hilo?
Nichane, niweke wazi. Niambie.
Sonjo, utaweza kuhimili?
Sasa brother, mimi mangapi ambayo natuliza kifuani afu naishi nayo? Mimi mwenyewe sio mnyonge, mimi mwenyewe mwamba vile vile. Unadhani mimi mwenyewe kwenda kucheza Yakuza na kuikataa Vegas unadhani jambo rahisi? Mbona mimi navumilia tu kila kitu naeka fresh. Wewe ni chane tu.
Na wewe unataka kujua nini? Umbea tu.
Kwa naongea na wewe, sinaongea na bro.
Mama yako ana mimba. Usiku mwema.
Ninachoambiwa kina ukweli. Mama, naongea na wewe, una mimba kweli?
Ndio nina mimba. Usiku mwema.
Bi mkubwa unaenda wapi? Hebu sikiza bi mkubwa. Wewe kwa umri uliokuwa nao ni umri wa kubeba mimba kweli wewe? Sisi ndio tunatakiwa tubimbilise huko mitaani tukuletee wajukuu. Leo hiyo unapata kupata mimba na umri wako huu. Hiyo mimba inatakiwa pata kina sikitu. Unakula unapata mimba wewe. Yaani mama unatukosea sana, unatuzalilisha sana. Sasa sisi tunaweka sura zetu wapi hapa? Eh? Wewe mwenyewe ushakuwa gari la mkaa. Unaweza kwenda kuhimili vishindo vya leba wewe? Mimba inatakiwa pata kina sikujua, pata kina dada no. Wewe unaenda kupata mimba sasa hivi.
Wololo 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 baba mwe ba mwana wao. Wololo baba mwe ba mwana wao. Ae mai. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi, tunapangusa na umasikini, tunapangusa na usaliti, tunapangusa ulevi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya.
Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada. Haya twende Panguso, mama Panguso, haya twende Panguso, mama Panguso.